Katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 kwa upande wa uendelezaji wa miundombinu ya uchukuzi, serikali kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC inaendelea na ujenzi wa reli ya kisasa, yani standard gauge railway, kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza ni kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza kilomita 1219. Ujenzi wa reli kutoka Tabora hadi Kigoma kilomita 411, Kaliua Mpanda hadi Karema kilomita 320, Isaka hadi Rusumo Kabanga kilomita 393 na Uvinza Kalelema kuelekea Msongati kilomita 150. Hivi sasa ujenzi wa reli awamu ya kwanza umeanza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro kilomita 300 na utekelezaji wake umefikia asilimia 47.87 kwa mujibu wa taarifa ya Machi 2019. Aidha, ujenzi wa kipande cha pili kutoka Morogoro hadi Makutupora ambacho kina urefu wa kilomita 422 ambao umefikia asilimia 7.96 kwa mujibu wa taarifa ya Machi 2019. Mheshimiwa Spika, mpango wa serikali ni kuendelea kuifanya Isaka kuwa bandari kavu, yani dry port, kwa ajili ya kuhudumia shehena itakayobebwa na reli ya sasa meter gauge na pia ile ya kisasa ya SGR. Aidha, kwenye mradi wa ukarabati wa reli iliyopo, yani meter gauge, kupitia mkopo wa Benki ya Dunia Tanzania Intermodal Railway Project itahusisha ujenzi wa kituo kikubwa cha kuhudumia shehena. Uamuzi wa kujenga au kutojenga karakana kuu Isaka utafanywa wakati wa kufanya usanifu wa msingi, yani baseline design, kutoka Makutupora hadi Mwanza. Kwa sasa meli mpya inayojengwa kutoka Dar es Salaam hadi Makutupora itakuwa na karakana kuu katika eneo la Kwala lililopo mkoa wa Pwani, eneo la Ruvu. C. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuwasaidia wananchi waishio jirani na mradi huu kwa kupata manufaa wakati wa ujenzi unaoendelea kwa kuhakikisha kuwa kukamilika kwa mradi huo kutachochea shughuli za ukuaji wa uchumi kwa wananchi waishio jirani na mradi huu na Watanzania wote kwa ujumla. Mradi huu unatarajiwa kutoa ajira kwa wazawa, kutumia malighafi za ndani kwa zile zinazopatikana nchini na pia kutoa fursa na kuwajengea uwezo wazawa.